Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ufurahike. Bila shaka mtu akimsifu mtu, wewe mwenye kuzisikia zile sifa, ni maana yule mtu akwambia mimi namsifu huyu ili na wewe usikie sifa zake uzifurahikie. Si akili mtu amsifu mtu kisha kwambia usifurahike, huyu alikuwa mwema, huyu alikuwa, lakini usifurahike wewe. Huyu alikuwa hivi kisha kwambia usifurahike. La, madamu wa msifu ni kuwa maana yake wanaambia nifurahike na yule ambao kwamba unayemsifu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kadha wa kadha katika Qur'ani za kumsifu mtumi, ni maana Mwenyezi Mungu atupa habari kutuambia huyu mnayemsifu, na hizi aya ambazo kwamba nyinyi mwazisoma, na waomba na nyinyi mufurahike. Sasa tufurahike namna gani? Je, tumefundishwa namna ya kufurahika? Kila mmoja hufurahika kwa kiasi ya mahaba yake na dhauki yake. Manake furaha haina kipimo. Hakuna kipimo cha kumwambia mtu furahika mpaka hapa, zaidi ya hapo usifurahi. Kama kwamba hakuna kiwango cha kukasirika, umwambie mtu mimi nitakukasirisha, lakini kasirika mpaka hapa, usizidishe. Nitakukasirisha, lakini hasira yako isipite hapa, furaha yako isipite hapa. Kila mmoja enao furaha yake, na kila mmoja enao hasira yake, na kila mmoja enao namna ya kufurahika, na kila mmoja enao namna ya kukasirika. Wakati Mahabasha walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamchezea Mtume ndani ya msikiti, ni maana furaha yao ilikuwa ni kufanya mambo hayo. Ilikuwa furaha yao ni kumsherehekea Mtume ndani ya msikiti na kuimba kasida ndani ya msikiti, na Mtume kutoka yeye na mke wake Aisha wakasimama na kuwaangalia Mahabasha wacheza msikitini, wakasimama kwa muda mrefu. Ilikuwa furaha yao ni kufanya namna hii. Kwa hivyo na sisi furaha yetu ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja atafautiana katika kuitekeleza ile furaha yake ya Bwana Mtume. Tumfurahikie Mtume, tumsifuni Mtume, tumtangazeni Mtume, tumswalieni Mtume, tumfikisheni Mtume katika makamu ambayo kwamba alofikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila makamu iliyokatazwa tu, usimfanye Mtume ni Mungu. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Mablaghul ilmi ya kuwa Mtume ni binadamu, lakini si binadamu wa kawaida. Wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, na yeye ni mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu wote. Imamu Busiri akwambia da'ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila qadrihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhamin wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhamin. Msifu Mtume utakavyomsifu, lakini usifike kwenye kiwango walichofika Manasara kumwambia Nabii Isa kuwa ni Mungu au mtoto wa Mungu. Na sisi alhamdulillah kiwango hiko hatujafika wala hatufiki. Twajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu daraja yake na cheo chake ni Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad ni Mtume Muhammad, na daraja yake ni daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata kiwa pengine kuna mtu atatia ila asema nyinyi mwafanya mtume wa ni Mungu, pengine mtu atakutolea dalili wakati mkisoma Burda wasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi, kwa nyinyi mmemfanya mtume ni Mungu.
Manake waambia Mtume, sisi hatuna kukukimbilia ila ni wewe, na sisi tunataka tumkimbilie nani? Mwenyezi Mungu. Sisi tunataka tumuombe nani? Mwenyezi Mungu. Hapa sema mali man aludhu bihi siwaka, sisi hatuna wa kumtegemea ila ni wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi hapa mmemfanya Mtume ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, lau kama utasoma kwa umakinifu ubaiti kama huu na kasida kama hii, utaona hakuna tawadhui kubwa iliyopatikana kama ndani ya kasida kama hii. Alimamu Busiri kwanza, kabla ya kula kitu, ametanguliza ya akramal khalqi. Taka nini zaidi hapo? Ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe. Manake na yeye nani? Ameumbwa na nani? Amefanywa wapi kwani Mungu? Ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe. Ashamthibitisha kuwa mtumi ni kiumbe, ashathibitisha ni kiumbe. Kisha mbema mali man aludhu bihi siwaka, sina wa kumkimbilia ila ni wewe tu Muhammad. Amekoma hapa? La, asema inda hululi lhadithi lamimi, wakati wa kesho siku ya Kiyama. Kesho siku ya Kiyama hatuna wa kumkimbilia, hatuna wa kumwelekea, hatuna wa kwenda kumuomba atuombee kwa Mwenyezi Mungu ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi sahihi iliyoko katika vitabu vya sahihi, hadithi ya shafaa. Watu kesho siku ya Kiyama watapata dhiki, watapata tabu, watapata matatizo, watakwenda kwa Nabii Adam. Nabii Adam amwambia mimi siwezi kwenda kuombea. Watakwenda kwa Nabii Nuh, hatoweza. Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, mpaka ikifika Nabii Isa wataambia idhhabu ila Muhammad, endeni kwa Muhammad, endeni kwa Muhammad. Haya mambo ni mazito haya, mpaka pate mtu mzito wa kuyatatua mambo kama haya, si ya kawaida. Endeni kwa Muhammad. Wakenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume alipowatakapowaona ataambia ana laha, ana laha, mwenyewe ni mimi. Nimezunguka kote huku, lakini mwenyewe ni mimi. Watu wote watashindwa ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atachukua nafasi kama hiyo. Hiyo ndo nafasi mali man aludhu bihi siwaka. Na ikiwa wewe hukitaki kipande hiki, basi tutakuona kesho kiyama utakwenda kwa nani? Manake watu wote watakwenda kwa Mtume Muhammad. Sasa wewe sema hiki hakifai, kesho kiyama tukuone utakwenda kwa nani? Au wewe daraja yako itamshinda Nabii Ibrahim, itamshinda Nabii Nuh, tamshinda Nabii Musa? Wenyewe wamesema hatuwezi. Ikiwa wewe utaweza, basi mashallah, shekhe mkubwa njoo hapo tuombee dua wewe. Manake mpaka kesho ya kiyama watu watashindwa, wewe bado sema mimi sitaki mali man aludhu bihi, sitaki mimi, najitaka mimi mwenyewe. Hakuna siku hiyo. Siku hiyo watu wote watakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad atakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ataomba maombi yalokuwa makubwa. Nyewe kama tulivyoeleza juzi, Mtume asema thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thanai alayhi shay'an lam yaftahahu li ahadin min qabli. Kisha wakati huo nikifika hapo kwa Mwenyezi Mungu nitasujudu ni muhimidi himdi ambayo kwamba hakuna mtu alojaliwa kumuhimidi kuliko mimi. Mimi ndo peke yake nitapata himdi hiyo, ndo akaitwa Ahmad, ndo akaitwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atambia irfa rasak wasal tu'ta washfa tushaffa, inua kichwa chako uombe utakalo tutakupatia. Hapo Mtume akiinua kichwa chake atasema ummati ummati, umma wangu umma. Hiyo ndo makamu almaqamu almahmud, hiyo ndo makamu shafaa, ndio makamu aliyosema mali man aludhu bihi siwaka. Lakini ikiwa watu watatufanyia ujanja, watusomee vipande nusu nusu, usome kipande nusu huku uache huku uache, kama namna wanavyofanya wakisoma Qurani, wakwambia Mwenyezi Mungu asema kul innama ana basharun mithlukum.
Mtume Mwenyezi Mungu asema mtume atwambie kwa mimi ni binadamu kama nyinyi, wakoma hapo tu. Mimi na Muhammad sawa. Mtu pengine ukwambia mimi na Muhammad, hujui Muhammad gani, ni ule uko sokoni anauza tamata wala ni ule aliyoko baharini. Mimi na Muhammad sawa sawa tu. Mwenyezi Mungu asema kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi. Je, Mwenyezi Mungu amekoma hapo? Hajakoma hapo, alisema yuha ilayya. Ashakuwa si kama wewe tena. Yuha ilayya, mimi naletewa wahi. Je, na wewe waletewa wahi? Wewe kuna wahi uliopata siku moja? Wewe ni ndoto za kutisha kila siku waota. Atakuwa vipi mtume na wewe ni sawa? Kwa hivyo mwezi huu si mwezi wa kubabaishana, ni mwezi kila mmoja mwenye mahaba ya mtume akae amsifu mtume. Na ukimsifu mtume mambo yako yatakuwa mazuri. Ukitaka mambo yako kuwa mazuri, jaribu kumsifu sana mtume, jaribu kumtaja sana mtume. Waangalie wale wenye kumtaja mtume sana, mambo yao yote mazuri mazuri. Wale wenye kumtaja mtume sana wale, utaona mambo yao yote ni mazuri kwa jumla. Utaona mambo yao kwa ajili wanamtaja Sayyidul Anbiya, Sayyidul Khalqi Ajma'ina, bwana wa viumbe. Na wewe ukitaka kutengekewa mambo yako, ukitaka kutengekewa dunia yako na akhira yako, kithirisha kumtaja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ukimtaja Mtume Muhammad utamswalia. Kwanza ni baraka umemtaja, kisha utapata baraka ya kumswalia mtume. Na wakati ukimswalia mtume, faida yake ni ile tumeelezwa kuwa hamu yako itaondoshwa na dhambi zako utafutiwa. Faida ya kumswalia mtume. Leo kama hivi sasa utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim mara moja, ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ishara ya mtumi amekuchukulia ahadi mambo mawili: hamu itaondoshwa na dhambi zitafutwa. Na binadamu akipata mambo mawili amefaulu. Duniani watu wengi wanasumbuka kwa ajili ya hamu. Hapa kila mmoja yuko na hamu hapa. Wewe uko hapa msikitini, lakini mawazo yako yote pengine yako nje, hayako msikitini. Wasumbuliwa na hili, wasumbuliwa na hili, wasumbuliwa na hili. Dawa yake ni sio kwenda kuangalia TV wala kwenda kuangalia boli wala kwenda kucheza bao, kucheza karata. Dawa yake ni kumswalia Mtume. Yule unaokuambia naenda kupunguza hamu kucheza karata au kucheza bao au kuangalia boli au kuangalia sinema au kuangalia kipindi, ule unazidisha hamu, sio kwa wapunguza, wazidisha. Kile ukiangalia kile hamu yazidi, lakini ukitaka hamu yako ipungue, mswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mswalie Mtume kwa sigha tofauti. Kuna matamshi tofauti ya kumswalia Mtume, tukithirishe kumswalia Mtume. Kisha na la pili unalolipata nini? Dhambi. Nani ambaye kwamba hana madhambi hapa? Nani? Kuna mtu hana madhambi? Kila mmoja hapa ina madhambi na kila mmoja ajiona. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiona na madhambi yake. Sasa ukitaka na dhambi zako zifutiwe, uwe huna madhambi, maana yake ukitokuwa na madhambi utakuwa ni mtu wa wapi? Peponi. Kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumswalia Mtume, ni wenye kumtaja Mtume. Usikose katika mfungo sita kusoma Maulidi, haswa nyumbani kwako. Wanao nyumba wewe usikose mfungo sita kusoma, isipite mfungo sita bila kusoma Maulidi. Ha? Wala usiseme maulidi ni gharama. Si gharama bwana. Maulidi ni moyo. Ukiwa na moyo mambo yote yatakwenda. Si lazima kutoa kahawa, hata biriani unaweza ukapika tu, kitu kidogo tu, lakini mswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya nyumba yako. Kila nyumba fanye bidii, usikose kumswalia Mtume ndani ya nyumba yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaiona baraka yake, utaiona baraka yake inshallah. Kwa jalsa tuliohudhuria na mashekhe tuliohudhuria nao hapa, tumeona shekhe letu na mzee wetu mlezi wetu Sheikh Mahmud ni Sheikh Nuruddin.
Shadhili, kwamba huyu ni mzee wetu na ni mlezi wetu, yuko hapa amehudhuria na sisi, ni baraka kubwa kuwa na yeye. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake na atunufaishe na yeye na kila waliofuatana na yeye. Na sisi ikiwa tuko na Said Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Aidarus Abu Allama, yeye ni kiongozi wetu, mzee wetu, shekhe letu, babetu. Mwenyezi Mungu na yeye atupe baraka yake na kila tuliongozana na yeye na wote ambao kwamba tumewaona hapa. Tunaona ndugu zetu wamekuja pia kutoka Uganda, ametoka Uganda, wamekuja Moshi kwa ajili ya kumsifu Mtume. Wale huko Moshi usema haifai, hamtoka Uganda wamekuja Moshi kumsifu Mtume, naona furaha furaha. Mzee wetu alikuwa akinimalizie tu, alikuwa akitoa kauli akisema katika alama ya kuwa maulidi yafaa ni kwa yule anaenda maulidini, ukimuuliza atoka wapi, anakwambia atoka wapi? Maulidini. Katika alama kwa maulidi ni kitu cha kheri, mtu huona furaha kujinasibisha na maulidi. Mimi naenda maulidini, mimi natoka maulidini, mimi nitafanya maulidi, na wenye kualika wakaalika maulidi kila pahali. Leo sharifu wetu Alhabibi Said Abdurrahmani pale amealika kila pahali, na huko ona raha akialika kwa ajili jambo la kheri. Lakini wewe binadamu ukitoka kufanya jambo la shari utasema wacha kwanza, pengine utoka kuvuta sigara tu, umefuatana na shekhe lako au mwalimu wako, ukamkimbia kidogo, ukaenda nyuma ukavuta sigara, ukirudi akikuuliza utoka wapi, utaambia natoka wapi? Utaambia natoka kuvuta sigara? Utaambia natoka kule, natoka dukani, natoka kununua Panadol, natoka kufanya hivi. Jambo halina furaha. Wacha ukitoka katika maasia. Leo nani anayekwenda kufanya maasia, kuzini au kunini, akirudi akitoka, mimi bwana, mimi natoka pahali fulani, kwa ajili lile kweli ni baya. Na tukitolewa kisa, kila tukimalizia tukitolewa kisa, kuna mmoja alikuwa upinga maulidi, pingwa maulidi. Sasa rafiki yake akamwambia, bwana, twende kwenye maulidi. Ah, mimi sihudhurii bwana. Akamwambia twende kwa hisani yako leo siku moja tu uniunge. Ah, mimi siwezi bwana, siwezi kuhudhuria haramu. Akahudhuria, akamchukua, akakubali, akahudhuria pale. Lakini sifanyi kitu. Akamwambia sifanyi kitu, wewe kaa tu pale. Akakaa pale, ukasoma maulidi, kifika wakati wa makamu hataki kusimama, basi simama, ingawa watu wakikuona hukusimama utatoa picha mbaya, itakuwa picha si mzuri. Hapa si leo tu, lakini sisimami tena. Kama leo tu. Akasimama, ikimalizika dua, kikiletwa chakula, mimi sili chakula cha maulidi, kwa sani yako kula tu leo tu. Siku nyingine akala, ilipomaliza akachukua chupa za bia, bia zile mwita hivyo hivyo, akamletea chupa za bia, akamwambia hizi, ah, mbona umeleta hizi? Akamwambia leo tu kwa hisani yako kunwa tu leo tu, baada ya kunwa wewe unichezea mpumbavu. Akatoka akakasirika, akawa mkali, akamwacha. Baada yake akaonana, vipi wewe bwana, mbona siku ile umenifanya hivi? Akamwambia ilipokuwa haramu kweli, ulikuwa mkweli, ulikuwa mkali kweli. Ilipokuwa ni haramu kweli, sasa ni bia imekuja ni haramu, ukawa mkali. Lakini ile ilikuwa ni haramu ya kudanganyana tu, ile ndio kakubali. Lakini ilipofika ni kweli, hawa wenye kupinga maulidi ikifika wakati wa kula walikuja wakala watabaru nikahudhuria. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze kwa baraka ya mashehe zetu. Tutieni nia sote, tuombeni dua. Kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, kila wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie deni zao, kila wenye makazi yaliyoharibika Mwenyezi Mungu awatengezee makazi yao, kila waliokuwa na matatizo majumbani kwao, kwenye makazi yao, na watoto wao na wake zao, Mwenyezi Mungu atutengezee kwa baraka ya mfungo sita, kwa baraka ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ahudhurishe nia yake kwa baraka ya swala ya Ijumaa kama hii, kila mmoja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Twashukuru maimamu na waongozi wa msikiti kama huu kutukurubisha na kutupa nafasi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.